Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu unayetazama katika channel yangu ya Sheikh Mwaipopo TV. Sole. Leo ni siku ya Ijumaa, saizi ni saa 5, saa 6 kasoro. Hivi najiandaa kwenda msikitini na kameramani wangu. Tunakwenda kusali Bolaska Laska Zone kwenye msikiti mkubwa kabisa. Tumepewa kutoa mawaidha kule. Nimependa kutoa hii clip kwa leo asubuhi kutokana na comment zinazokomentiwa na baadhi ya watu. Kwa lugha nyingine hawa ni wahuni, kwa sababu unaweza kuwa na jina la Kiislamu kumbe wewe ni muhuni tu kama wahuni wa barabarani. Na naomba radhi nizungumze kwa uwazi na upana zaidi. Ndugu zangu, mimi Mwaipopo nafanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haipaswi kuzungumza ninayotaka mimi, ni lazima niseme anayotaka Mungu na Mtume. Na historia yangu, mimi sikuzaliwa katika Uislamu, na kama baadhi ya Waislamu wamelelewa katika misingi ya kihuni, ya majungu na ubinafsi na husuda, wallahi na hapa mimi sikulelewa hivyo. Mimi nimeandaliwa na wazazi wawili na nimelelewa na wazazi wawili. Naomba kwanza watu walijue hilo. Na kama kusilimu, mimi sikusilimu na njaa. Sipendi nijitutumue, sipendi hayo, lakini nalazimishwa niyaseme. Mimi sikusilimu na njaa. Nilikotoka nilikuwa ni kiongozi, na katika uongozi wangu nilikuwa na maisha yangu, nilikuwa na familia yangu, lakini nikakubali kuacha vyote kama alivyoacha Musa ibn Umair. Niliacha mali, niliacha familia, na mpaka leo baadhi ya ndugu wapo wana maisha, wanahitaji nirudi, lakini nikamwambia siwezi kurudia matapishi niliyoyatapika. Ni haramu, kwa sababu Uislamu ndio haki. Imefikia mpaka sehemu tunapata vilema hivi vya maisha kwa ajili ya dini. Na yasema haya kwa makusudi ili watu wajue. Nimeanza kuingia mashaka kwamba jana wakati nimezungumzia haya maji, naposema haya maji Waislamu, haya maji sikuyatengeneza mimi, na hii ndio husuda ya baadhi ya Waislamu iliyojaa uchoyo na ubinafsi na ulafi, ndio kinachoua dini. Yaani lazima tufike sehemu sawa. Na mimi sifanyi kazi ya Mungu kwa njaa. Nikitaka naacha, nikitaka nafanya. Nafanya kwa Mungu alichonipa ndicho nakitoa kwa Waislamu wenzangu. Naogopa kwa masuala ya kesho mbele ya Mungu. Wakati nasilimu na yule mzungu Msweden aliniambia, alikaa kama miezi mitatu Tanzania. Akaniambia, Bwana Mwaipopo, naona hapa kama Waislamu wapo lakini waumini hakuna, na wala Uislamu hakuna, ila Waislamu wapo. Twende tukafanye kazi ya Mungu kwa watu wanaohitaji maneno ya Mungu. Aliniambia maneno, nikamwambia hapana, hapana. Siwezi kwenda Ulaya kwa wazungu. Wacha nifanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Lakini sasa naanza kuamini na kukubali kutokana na maneno ya hovyo ya Waislamu. Hawahitaji kuelezwa ukweli. Waislamu wanahitaji waambie propaganda kwamba sisi tuko wengi, la wakati tuko wengi. Sasa tukiwa wengi ndio nini? Ni kama povu ndani ya maji ukipuliza inatawanyika. Ndio nini wingi wetu? Sisi ndio tutafuta uhuru ndio. Sasa tukitafuta uhuru ndio nini? Mpaka sasa tuna nini? Sasa haya ndio wanaotaka Waislamu. Lakini ukizama kueleza ukweli, kwa sababu unaowaambia wanaokusikiliza baadhi yao ndio wahalifu, waharibifu wa dini, basi watafanya kila linalowezekana wakutoe kwenye reli. Kwa sababu waharibifu wa dini nchi hii ya kuua Uislamu sio Wakristo tunapata shida bure, ni wao Waislamu wenyewe. Baadhi ya Waislamu, sio wote, ndio wahalifu wa dini. Nianze kusema na ndugu yangu mmoja kutoka Zanzibar, yeye amecomment anasema, anaitwa Abdul Majid. Abdul Majid anasema tatizo la mashehe wa Tanganyika, yani anawabagua kwamba Watanganyika hawaaminiki kabisa, wapo kibiashara, 80% nzima hawaaminiki. Labda nianze na kijana wa Kizanzibari. Kijana, unachokisema hujui, unalopoka tu. Anasema tatizo la mashehe wa Tanganyika hatuaminiki. Lakini nataka nimwambie, unaposema mashehe wa Tanganyika hawaaminiki, hata hapo Zanzibar wanaofundisha dini ni mashehe kutoka Tanganyika. Labda tukwambie hujui. Hapo Zanzibar wanaofanya kazi ya Mungu hasa na ikaonekana ni kazi ya Mungu ni mashehe kutoka Tanganyika. Hata hiyo ofisi ya mufti ukianzia Sheikh Solaga, Sheikh Jongo ni mashehe kutoka Tanganyika, mkoa wa Morogoro. Sasa sijui utamsemaje sheikh wa Tanganyika. Nataka niko la kwanza. La pili, mashehe waliodai uhuru wa nchi hii na kufanya Tanganyika ikajulikana mpaka Zanzibar ikapata uhuru, 90% ni mashehe kutoka Tanganyika. Mashehe kutoka Bagamoyo kina Sheikh Lamia, marehemu Sheikh Junaid, walikuwa ni mashehe wakubwa na vioni. Kina Sheikh Nuruddin Hussein, kina Ahmed bin Ahmed bin Juma, Ukienda katika wahadhiri au wahubiri wakubwa duniani, hakuna nchi iliyotoa wahubiri wakubwa duniani kama nchi ya Tanzania. Kinachoua Tanzania ni ubaguzi, kila siku wanausema ndio uliojaa rangi, basi ndio inabagua, kwamba kwa sababu ukiwa mweusi tu hata kama unajua wewe hujui. Kazi waliyofanya marehemu Sheikh Ngaliba nchi sio kazi ya mchezo. Angekuwa Ngaliba mweupe angewekwa kwenye historia ya dini na ya masheikh wakubwa, lakini mweusi. Kazi waliyofanya Sheikh Kawemba nchi, kazi waliyofanya Kigoma Mwilima nchi, kazi walioifanya marehemu Alhaji Kigoma Malima, akasimama waziri wa kwanza kuizungumza haki hadharani. Kuna sheikh hata mmoja wa Zanzibar aliwahi kusemayo? Labda tuzungumze, sisemi masheikh wote, na kueleza wewe kijana, sina chuki na Wazanzibari wala masheikh wa Zanzibar. Nakwambia wewe ujue kwamba unapogusa masheikh wa Tanganyika unatafuta laana za Mungu. Kina Muhammad bin Ayubu wamekufa na heshima, ni masheikh wakubwa wametetea Uislamu Tanga hapa. Ukisikia elimu Tanga, elimu kina Ahmed bin Ahmed bin Juma, kina Kasim, hawa wote ni masheikh wa Tanganyika. Leo wewe unasema masheikh wa Tanganyika ni wezi. Na wallahi billahi, kwa kauli hii nasema Waislamu wote mnaonisikiliza na mnaokubali mimi ni mhubiri na niko katika njia ya haki, siku ya Jumatatu naomba sote tufunge, na mimi nitafunga na nitalia na Mungu siku na nitalia na Mungu mchana. Kama masheikh wa Tanganyika hawaaminiki kwa uhai wao waliotoa kwa ajili ya Mungu, halafu wewe Kikaragosi uko Zanzibar unawatusi namna hii, Abdul Majid unawatusi namna hii masheikh wa Tanganyika, wallahi nitasimama usiku nilie na Mungu. Kama masheikh wangu wa Tanganyika baada ya kusilimu wakanipa utulivu wa moyo, wewe unawazalilisha masheikh wanavyuoni waliokubali kulala kwenye mikorosho wakatoa uhai wao ili wewe upate uhuru na mimi nipate nafasi Mwaipopo kusilimu nijue dini yangu. Wewe unatukana masheikh wa Tanganyika. Basi inshallah biidhnillah tutakutana kesho siku ya Kiyama, na Jumatatu nataka mimi nifunge. Kama Waislamu hamtofunga, nataka tukomeshe wahuni wa namna hii wanaosubiri comment watukane watu wanaofanya kazi ya Mungu. Ima mimi binafsi Mwaipopo, hivi Tanzania hii kuna mtu aliyepigania dini kama Mwaipopo katika wahubiri? Kuna mtu aliyepata dhiki nchi kama Mwaipopo? Jela nimeenda zaidi ya mara 10. Mikono hii tunavunjika kwa ajili ya dini, miguu tunavunjika kwa ajili ya dini, familia zetu zimetukataa kwa ajili ya dini. Yote tukasema wala tumesilimisha zaidi ya watu maelfu na maelfu. Leo anatokea muhuni Kikaragosi huyu yuko Zanzibar, anasema masheikh wa Tanganyika waongo. Kweli kweli? Basi mimi nimesema namwachia Mungu. Eti hoja kuzungumzia haya maji. Haya maji mimi ndo nimeyaleta. Haya maji ni Mwenyezi Mungu ndo kayataja ndani ya Qur'an. Haya maji ni Mungu ndo kayaleta ndani ya Qur'an. Haya maji Qur'an ndo imeyataja. Sasa mimi niwe naficha hata haya? Mbona kwa Wakristo mnakwenda? Nendeni pale, kuna mtu anajiita mtume na nabii Tanganyika Packers Dar es Salaam. Kaangalieni Waislamu wanaotoka Zanzibar wanaokuja pale, Waislamu wanaotoka Tanga wanaokwenda pale, Waislamu wanaotoka Dar es Salaam wanaokwenda pale. Haya mbona myasemi? Alafu wewe useme Muislamu utukane wa mashehe kwa sababu tu ya kusema haya. Mimi nasema labda uombe radhi. Katika hii YouTube unayosema hii comment, ucomment na uombe radhi na dunia yote ione kama ulivyotukana hapa. Vinginevyo na hapa wallahi billahi thumma wallahi tafunga Jumatatu na nitalia na Mungu siku na nitalia na Mungu mchana. Alafu Mungu ndiye atakayejua namna ya kukuhukumu wewe. Hilo la kwanza. La pili, kuna ndugu yetu naye kichwa chake sio kizuri, toka juzi amelazimisha, anasema dawa inahitajika vijijini, hamwendi vijijini. Anasema dawa vijijini inahitajika, wacheni kuuza madawa. Haya, dawa ziko wapi Waislamu? Haya maji ni madawa ya kishirikina. Jamani, tupunguze hata chuki na husuda. Mimi najua mnatumwa. Hii ni dawa. Haya ni maji aliyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, na Mtume kayazungumza maji ya Zamzam. Sasa haya maji tumesema ni maji aliyotumia Nabii Ayubu alayhi salatu wasallam. Wewe unasema tuache kuuza madawa. Kwa hata Mungu aliyoelekeza tuiache tukufuate wewe. Haya, hoja ya kwenda vijijini, vijijini twende, wewe umetuchangia, umetupa pesa ngapi tumekataa kwenda? Umetununulia spika ngapi tumekataa kwenda? Uko kijijini. Haya, kijijini unataka tuende kutoka hapa mpaka kijijini unachokitaka karibuni kilomita 300. Tutaendaje? Alafu nanilazimisha mimi niende kijijini, kwani dini ni ya kwangu mimi peke yangu? Sinaenda na wewe? Au mwambie mwanao, kaka yako au baba yako mwende mkahubiri dini. Lazima niende mimi? Au ndio wewe uliyetumiwa niende kijijini kwa nidhuru? Au wewe ndio uliyetumwa na maadui wa Mungu ili mimi niende kijijini kwa nidhuru? Tafuta njia ya kunidhuru, mimi siwezi kudhuriwa hivyo. Bwana Ramadhani Zecha, Ramadhani Zecha, tafuta mtu mwingine wa kuchezea. Mimi sichezewi. Wala huna nafasi ya kunituma kwamba nenda kijijini. Wewe nani katika dini? Wewe sio shekhe wangu. Wewe sio mufti wa Tanzania. Mwenye mamlaka ni mufti tu Sheikh Zuberi. Ndio anaweza kaniamuru akanikomandi nikatii. Sasa ni kiongozi wangu wa kiroho. Sio wewe. Wewe nani katika dini? Mtu mwingine anasema anaitwa Khatibu Haji. Huyu bwana Khatibu Haji anasema hiyo ndo kazi yenu, alafu mnatafuta michango ya dawa. Fanyeni moja hilo, jingine achaneni nalo. Huwezi kutupangia tufanye moja lingine tuachane nalo, kwa sababu kufanya tiba sio haramu, ila haramu kufanya ushirikina. Na napofanya kazi ya tiba hii ni kwa maslahi yangu mimi, kwa sababu mtu akija, haya maji nimeyaleta kwa gharama na ninamuuzia na nipa pesa, kipande natumia, zingine naweka nafanya kazi ya Mungu, nyingine nakwenda kuchukua maji mengine naleta hapa na watu wanapona. Kwa hiyo kwanza napata thawabu, pili napata riziki ya halali ambayo Mungu ameniwezesha akili zangu kupambanua, na haya maji Mungu kayaleta. Kwa hiyo vyote ninapata. Kwa haya ni maslahi yangu mimi ya kidunia, na sio haramu kutafuta maslahi. Hata Mungu amesema mnapokwenda hija, mkimaliza hija kufanya biashara sio haramu. Kasome dini bwana Hija. Tukufundishe wewe Hija, si ndio ulikuja kwangu au unataka niseme yote? Wewe Hija, Khatibu Hija, wewe si ulikuja kwangu au unataka niseme naye? Maneno uliyokuja kuyasema kwangu unataka tuyaseme? Wewe si ulikuja ukasema wewe ni mshirikina, ulilishishwa uchawi na baba yako, sio wewe? Unaomba tukusaidie. Uchawi ule unamzuru mpaka mkeo, sio wewe bwana Hija? Nikakwambia maji yao ukishika utazulika au huwezi kuyatumia, wewe ni mchawi. Nenda kautupe ukatubu msikitini, sio wewe bwana Hija? Leo wewe ndio unaanza kusema maneno haya. Wewe Khatibu Hija, sio wewe uliyekuja kwangu ukiwa mchawi? Au hoja kwa kweli nilikwambia haya maji hayafai, unataka nikudanganye? Acheni nyinyi watu wengine kutafuta migogoro na watu. Acheni kuwa mnafanya watu hawana maana. Ndugu yetu Mkristo anauliza mali hayo maji yanafaa kutumia hata Mkristo. Mkristo anaweza katumia na hayana madhara, madam mtu asiwe amelewa na asiwe mchawi. Hata kule ukienda kule wanakwenda hata Wakristo wanachukua wanaondoka, wanaingia kule Waislamu wanawaletea wanaondoka. Hata Zamzam hata Wakristo wanatumia, hawadhuriki na wanapona. Labda nimalizie niseme kwamba ndugu zanguni, tufike sehemu tuheshimiane. Tufike sehemu tuheshimiane. Suala la haya maji au tiba, Muislamu yeyote anatakiwa ijue tiba, kwa sababu ndio aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio ushirikina. Tiba yoyote ya kisuna Muislamu yoyote anapaswa aijue, kwa sababu ndio kazi waliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila watu tu fulani wanakuwa na husuda na chuki na kisokolo kwinyo. Yaani hoja kubwa inakuwa kwa nini mnachangisha? Jamani, mimi nimemlazimisha nani anichangie? Mimi sijamlazimisha mtu anichangie. Ukitaka acha, dini sio ya kwangu, nitafanya ibada nyingine, nitafanya kazi nyingine. Kabla sijasilimu kazi ya maisha yangu yalikuwepo, nimesilimu yataendelea kuwepo. Sasa isije kuwa nongwa kusimama kuambia watu wachangie dini au wajenge mahospitali, isiwe nongwa mabwana. Naelezeni kabisa, kwa sababu kuna baadhi ya Waislamu wanahitaji kuwaona Waislamu waendelee kuwa watu wa dhiki, wajinga tu, wanakwenda kutibiwa kwenye hospitali wa Kristo, ndio wanachohitaji. Wanaumia sana kuona Waislamu wakiambiwa wajenge mahospitali, kwa sababu ujinga wa Waislamu ndio maslahi yao. Huu ndio ukweli, tunajua kwamba Waislamu wanapokuwa dhaifu, wao ndio wanafaidika na unyonge na kuwaibia Waislamu. Kwa ukituona sisi na Mwaipopo tumesilimu, tunawaamsha Waislamu wanachukia. Swala la kuchangia dini, hata serikali yenyewe inachangisha. Mchango wa serikali ni kodi. Juzi tumeona Mama Samia ametoka nje kwenda kukopa trilioni za shilingi. Kakopa Mama Samia Suluhu. Na anakopa anakuja kuipa nchi. Na akikopa anarudisha. Sasa itakuja kuwa Mwaipopo anahubiri dini asitaki watu wasaidie dini. Hatuone kwamba sisi Waislamu wa Afrika vichwa vyetu sio vizuri. Na juzi nilisema kwamba Waislamu wa Tanzania au wa Kiafrika wakajitafakari sana vichwa vyao. Baadhi yao, wengi wetu tuna matatizo. Niliyazungumza maneno, baadhi ya watu wakamangi wanasema tuna matatizo makubwa sana Waislamu wa Kiafrika na hasa Tanzania. Na hata mambo yote mnajifanya mmesaidia. Mmesaidia nini Waislamu Tanzania? Hebu niwaulize. Ikishatuuliza mmesaidia nini? Kama hicho chuo kikuu cha Dodoma mkutoa nyinyi, katupa Mkapa. Mkapa alikuwa Mkristo, yale majengo ya TANESCO mliyatoa nyinyi Waislamu? Au matajiri wa Kiislamu nyinyi ndio mlijengayo?
Ule msikiti wa pale, msikiti ule wa Gaddafi, ule wa Dodoma umejengwa na Gaddafi, mmejenga nyie matajiri wa Tanzania. Msikiti ule wa pale Kinondoni BAKWATA hatukujenga sisi, ni marehemu Magufuli ambaye ni Mkristo, alimuita rais wa Morocco, wakakaa na mufti, wakakubaliana ujenge ule msikiti. Mufti na Magufuli ndio wamehangaika kumuita ule rais wa Morocco. Umejengwa, mmejenga matajiri wa Tanzania au mmejenga Waislamu wa Tanzania? Kazi yenu ni majungu na dogoma. Aya, hata kama kusaidia mashehe, niambieni matajiri wa Tanzania, mmemsaidia shehe gani? Mashehe wote nchini nawajua wote ni guoguo tu, wote mashehe ni choka mbaya. Walimu wa madrasa wamechoka, mashehe wamechoka, maimamu tabani. Niambieni shehe gani mliyemtengenezea maisha? Mbona wasiokuwa sisi wanatengenezea maisha viongozi wao? Omar Bashir alikuwa imamu msikiti wa Mbechai, Mungu amrehemu, kafanya kazi kubwa ya Mungu, lakini wallahi alikosa shilingi 300,000 tu zikasababisha kifo chake. Mbona mlishindwa Waislamu nyie kumtafutia? Leo sisi tukianza kuhangaika kutafuta haya maji ya kisuna ili watu wapate haki, waache kwenda kubatizwa, waache kwenda kukufurishwa, eti wewe Muislamu unachukia, roho inakutoka, unabaki na mtima nyongo. Wewe si shetani tu wa mguu mmoja. Kwani shetani ni nani? Ni wewe. Sheikh Omar Bashir kafanya kazi kubwa ya Mungu nchi kubwa sana. Amekufa baada ya kuvunjika mguu, alivunjwa katika harakati za dini, akawekwa chuma kwenye mguu, amelazwa Muhimbili, akaambiwa kile chuma baada ya mwaka mmoja akitoa, asipokitoa kitaleta madhara. Kukitoa kile chuma ilikuwa gharama yake kwenda kukitoa shilingi 300,000. Katembea misikitini, Waislamu wote wanaangaliana. Nyinyi Waislamu wa Tanzania mtaniambia nini? Si waongo tu nyinyi. Baadhi ya Waislamu wa Tanzania sio wa kweli, waongo na potelea mbali. Mkisema navuja heshima, potelea mbali. Mimi nalinda heshima ya watu wenye nidhamu ya dini. Na Waislamu waliobaki wanasaidia Tanzania, hata hiyo misikiti ya madrasa nimefanya research ya kutosha, inajengwa na Waislamu kutoka Omani, Waislamu kutoka Uingereza, kutoka Marekani, kutoka Canada, Ujerumani, Waislamu walioko Ulaya wa Kiafrika, wale ndio wako bright kwa kushughulikia dini, sio Waislamu wa Tanzania. Tusidanganye watu, tusidanganye kabisa watu. Amekufa Omar Bashir kwa kukosa 300,000, na mtoka amekufa mpaka leo mnajua familia yake inaishije? Kaacha watoto, kaacha mjane, hamjui wanaishije maskini ya Mungu. Wake wa shekhe. Haya, na mimi na familia. Kama ile hela ya kununua spika tu Muislamu inamshinda. Haya, familia yangu utaisomesha wewe? Basi kama ni dini nitaacha kuhubiri. Kama ni hoja kaka dini, nitakuachia dini zenu, tawachieni dini yenu. Hoja si dini tu Waislamu, takuachieni dini yenu. Naona mnaumia sana kwa tunasilimu, tutakuachieni dini yenu bwana. Tutafanya utaratibu mwingine, tutabaki tunasali tukisilimu, tutasomeshana wenyewe kwa wenyewe, tutakuachieni dini yenu. Naona imekuwa nongwa kwa Waislamu. Huu ndio kweli, serious. Mnatuboa sana, mnatutoa kwenye reli. Yaani inafikia mpaka mtu anajutia kwa nini nilisilimu. Hivi nyewe mnafikiri watu wasiokuwa Waislamu hawaoni haya? Wanaona mnavyotufanyia. Hata wale wenzangu waliosilimu wanaona, wananishangaa. Wengine wananiambia bwana Mwaipopo toka, lakini siwezi kutoka, namwahidi Mungu siwezi kuacha Uislamu na sitotoka abadan. Aya, acha hilo. Mashekhe wangapi wametangulia mbele ya haki? Nimewasaidia. Mawia Kalenga amekwenda kufanyia operation ya mshipa wa ngiri, kafanyia hospitali ya hovyo na daktari wa hovyo, wamemdunga nusu kaputi iliyopita kiwango, amekufa pale pale kwenye nusu kaputi, kafa. Angekuwa kweli ni Waislamu mnathamini mashehe, au mashehe tungewapoteza namna hii, situngempeleka India hospitali nzuri ya Aga Khan, situngempeleka Aga Khan. Lakini kenda hospitali ya Uswahilini, hali yake mbaya, kadungwa manusu kaputi, na alikuwa mhubiri mkubwa, tumempoteza. Mnamsaidia nani? Acha huyo. Marehemu Sheikh Liko, Saidi Liko alikuwa mwenyekiti wa Limalidi. Amekufa hana macho, anadhalilika. Waislamu mpo mnamcheka. Na kazi yake umri wake wote ameumalizia kwenye dini ya Mungu. Leo mnataka kutuambia nini tena nyinyi? Umri wake wote Liko kaumalizia kwenye dini, anahubiri dini, hakupata nafasi ya kutafuta maisha yake. Lakini mmemwangalia mpaka akapoteza maisha, macho amekuwa kipofu, anadhalilika. Nisaidieni, Waislamu hamsaidii, mnamnyanyasa. Kwani haya uongo? Nendeni mkajitafakari. Marehemu Sheikh Yahaya mpe huyo, Yahaya mpe huyo. Nesi tumemzika juzi hapo. Yahaya hata shilingi ya kula alikosa. Umri wake wote toka amesilimu anasoma Biblia kuwahubiri watu, lakini hamkumwangalia. Amekufa kwa udhalili, anakwenda kusali msikitini, Yahaya kaanguka, kumbe kifua kimejaa, mapafu yameharibika. Yahaya kuamka mpaka anakata roho. Ameacha mtoto mdogo yatima na ndugu zake wote wa Kristo.
Alafu eti siku anakufa ndio Waislamu wanajifaraguza, wanakwenda pale, oh Yahaya alikuwa hivi, Yahaya alikuwa hivi, mnataka sifa tu. Mbona alipokuwa anaumwa mkusaidia Yahaya? Nendeni Waislamu mkaulize kwa mke wa Yahaya yuko Mbagala, mkitaka nipigieni simu nitakuelekezeni mpaka kwa Yahaya mkewe mkone watoto wanavyozalilika. Na watoto wanaweza wakalitadishwa wale, kwa sababu hawana jinsi, kaacha watoto wadogo, hakuna hata Muislamu mmoja anajua anaishi wale watoto wale Yahaya, ndugu zake wa Kristo, na sisi ndio ndugu tuliobaki. Sasa mnataka mjifanye nini tena? Ila nyinyi wepesi kudhalilisha watu, kutukana viongozi wa dini. Basi unakwenda kusema eti mashehe wa Tanganyika 80% waaminiki. Ulitaka ili waaminike wafanyeje? Watukane serikali ndio waonekane wanaharakati? Wapambane na dola ndio waonekane wanaharakati? Hatuwezi kufanya mambo ya kijinga hayo, ya kuingia kwenye mambo ya hovyo ambayo hayana maslahi na sisi, kwa sababu watu wamefikia eti wakuone mcha Mungu ushambulie serikali au ushambulie tu Wakristo au ushambulie mambo ya kuhatarisha usalama wa nchi ndio onekane mcha Mungu. Hatufanyi mambo ya kijinga namna hiyo. Sisi tunawahubiri watu kwa maneno mazuri yenye hekima na kuwaleta kwenye haki. Hata hiyo Kenya mnaoisema, oh, mashehe wa Kenya wanafanya kazi ya Mungu, hatukatai, wasaidieni. Kama wanafanya kazi ya Mungu wasaidieni basi. Na kama kweli wewe mcha Mungu saidia kwa siri. Mtume anasema unapotoa mkono wa kulia wa kushoto usijue, nenda mkawasaidie. Mbona wanahangaika wanahubiri paka barabarani? Nani anayewasaidia? Kenya umebaki wanaosaidia dini ni wale wa Somali tu. Wallahi bilahi. Kama sio wa Somali Kenya, hata Kenya ilikuwa ni shida tu kama Tanzania. Ndugu zetu wa Kisomali ni watu Mungu ambao ameumba, wana imani kali sana na dini. Ndio wanaosaidia saidia dini kule. Lakini hata wahubiri wa Kenya tabani, kina Sheikh Ibrahim kawaangalieni hali zao. Kina Sheikh Salim Dede kawaangalieni hali zao, wanahubiri barabarani tu. Leo mtasema mnasaidia dini, dini gani mnasaidia nyinyi? Mmemsaidia nani? Na kama mnahitaji mashehe wote wezi, leteni wa kweli basi, si tukae pembeni wahubiri dini au wacha Mungu mlionao, mliowaandaa waleteni, sisi tukae pembeni wacha Mungu wahubiri dini, si basi. Lakini kutoka kwenda kwenye Ukristo haturudi, lakini tutakuacheni tu dini yenu, tutafanya kazi zingine. Tumesoma, tuna uwezo kutengeneza hata miradi mingine, tukatengeneza tu. Leo mtu anatengeneza maneno ya uongo kwamba wewe unatukana mashehe. Shehe gani katukana? Hebu angalieni klipu zote tulizopo tangu Uislamu, shehe gani katukana? Kwa sababu ya kuzungumzia tu watu wajenge mahospitali, watu wajenge mashule, wapunguze gharama ya mashule, hiyo ndio matusi. Kwa nimependa kulisema hili kabla ya Ijumaa na kwenda kusali, lakini wallahi billahi tallahi nimejisikia uchungu sana, nasema kwa dhati, Jumatatu yoyote Muislamu na mimi nitafunga, nitalia na Mungu mchana, nitalia na Mungu usiku, alafu nitamwachia Mungu kwa wote wanaoendelea kukomenti maneno ya matusi. Kama ni maji, Waislamu wanakwenda mpaka kwa wachungaji wanapewa maji haya. Nimeeleza ni maji aliyotumia Nabii Ayubu, na nikasema anayehitaji awe Tanzania awe duniani aseme tutampatia, lakini kwa gharama. Hayakuja hapa kwa kuletwa tu kama sadaka. Hata msafu unauzwa, itakuwa maji. Kwa naomba niishie hapa. Mwenyezi Mungu atuthibitishie haki tuifate na tuepushie batili tuiache. Inshallah leo ni Ijumaa. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.